Mwimbaji chipukizi wa muziki wa kizazi kipya aliyewahi kutamba na wimbo wake wa Playboy, Haitham Kim, ametangulia mbele ya haki mapema siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 2023 katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na aliyekuwa meneja wake Ben Q katika mtandao wa kijamii, aliweka picha ya mwimbaji Haitham Kim na kuandika maneno yaliyosomeka kama rest in peace, yani pumzika kwa amani. Kabla ya umauti kumfika marehemu alianza kusumbuliwa ndani ya siku 7 kabla ya umauti wake kumfika, huku sababu ikielezwa ni changamoto ya mfumo wa upumuaji na kuwekwa katika chumba cha uangalizi maalum intensive care, yani ICU. Mume wa marehemu Nite Boshen alionyesha kuhitaji msaada baada ya hali ya mke wake kuwa mbaya zaidi, na aliweka maneno haya katika mtandao wake wa kijamii na kuandika kama ifuatavyo, nitamnukuu: napenda kuwajulisha kwamba mke wangu Haitham Kim yuko katika hali mbaya sana ya ugonjwa. Afya yake imezorota na kuhangaika sana. Tunawaomba kwa pamoja tumuombee. Maombi yenu ni muhimu sana kipindi hiki na msaada wenu wakati huu mgumu. Ugonjwa wake unamletea changamoto kubwa kihisia na kifedha kwa familia yetu. Tunafanya kila tuwezalo kumhudumia vyema, lakini gharama za matibabu ni kubwa sana. Iwapo kuna mtu yoyote anayeweza kutoa msaada wowote, iwe ni kifedha au vinginevyo, itakuwa ni jambo lenye shukrani kubwa. Tafadhali msiache kumwombea mke wangu na kumkumbuka katika fikra njema. Upendo na msaada wenu ni muhimu kwetu na tunashukuru kwa msaada wowote mtakaoweza kuutoa. Asante kwa uelewa na msaada wenu wakati huu mgumu. Akamaliza na kuweka nukta. Kabla ya umauti, Haitham Kim aliwahi kuwa miongoni mwa wasanii walioingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za TMA, Tanzania Music Awards. Pia amewahi kuwa karibu zaidi na baadhi ya watu maarufu ikiwemo Nai Official, Ambaruru na wengine kibao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.